Neema yake katika jina la Yesu Kristo. Muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani mundu gwitwo Joe Modia kuma kuria Ruiru, rafiki yangu wa miaka mingi. Bwana akubariki sana na akutende mambo mema na mambo ya ajabu. Kama kawaida vile huwa unafanya, shika gadget yako uweze kushare, na najua kwamba utabarikiwa na Mungu atakutenda mambo mema katika jina la Yesu Kristo, sababu ni mwaminifu na ni Mungu aliye na nguvu. Karibuni sana tuweze kubarikiwa pamoja. May God bless you, may God bless you, may God bless you, may God bless you again and again and again and again and again. Asanteni sana, mbarikiwe na Bwana. Haya, fungua Biblia yako takatifu. Wale wako YouTube, Bwana wabariki, watende mambo mema. Tutasoma vitabu kadhaa, lakini tutaanzia na kitabu cha Zaburi mlango wa 8 mstari wa 4. Zaburi 8, Zaburi 8 muhari wa 4. Nimekwambia kwamba nataka kunena kuhusu mystery of a man, na wale ambao mko YouTube karibuni sana tuweze kubarikiwa pamoja. Mystery of a man. Praise the name of the Lord. Maandiko inasema mstari wa 4 katika Zaburi, mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Sikiliza vizuri. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Inasema ya kwamba na binadamu hata umwangalie, na kuna alama ya kiulizo. Ukitoka hapo, kimbia kwenye Genesis chapter number 1, kimbia katika kitabu kitakatifu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 28. Mwanzo 1 mstari wa 28. Biblia inasema ya kwamba Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia. Sikiliza, Mungu akawabarikia. Na ushike vizuri Karo Thairo. Mungu akawabarikia. In other word, nikishika simu hii nikubarikie, hiyo simu ilikuwa ni yangu, lakini sasa haiwezi ikaitwa ni yangu tena. Na tuandamane na tusikilizane. Ilikuwa ni yangu, wakati nimekubarikia imeacha kuwa yangu, sasa ni yako. Kabla ya Mungu kumfanya mwanadamu, na tusikilizane, kabla ya Mungu kumfanya mwanadamu na vitu vyote ambazo zinaishi zilikuwa wapi? Ni lazima tuongee na tujibizane, maana kuna mahali nataka tuelekee. Na leo usipoandamana na mimi vizuri na usiponifuata hatua kwa hatua na nyayo kwa nyayo, inawezekana utatoka leo bila kushika kitu. Lakini ukiandamana nyayo kwa nyayo, utatoka hapa ukiwa maisha yako yamebadilika, na Mungu akiwa amekuinua, na Mungu atakuwa amefungua macho yako katika jina la Yesu Kristo. Atukuzwe Bwana. Maandiko inasema hivi, akawabarikia. Hivyo dunia hii ilikuwa ni yake. For the Bible says, mbingu na nchi ni mali yake. Wakati ambapo alimpata Adamu, akamuumba na akatoa ubavu wake. Jina la Bwana liinuliwe. Akatoa ubavu, akaambia msaidizi wake, akawaweka katika shamba la Edeni. Maandiko inasema vizuri, akawabarikia. In other word, ile title deed alikuwa nayo ya nchi hii, ya dunia hii, ikatoka katika mikono yake, akaiaminia mwanadamu. Na ndiposa tumesoma katika Zaburi ikasema ya kwamba mwanadamu ni nini ili umkumbuke. Jina la Bwana litukuzwe. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wakati ambapo dunia hii haikuwa na mwanadamu, Mungu hakuwa ameweka wanyama, hakuwa ameweka vitu, yote ilikuwa ndani yake. Kwenda katika Yohana 1 mstari wa 3. Yohana 1 mstari wa 3. Nimekwambia usipoandamana na mimi utachanganyikiwa. Mchungaji Steve, sijui kama unanielewa. Yohana 1 mstari wa 3. Dunia hii kabla ya Mungu kuumba mwanadamu, Mwanadamu alikuwa ndani yake, maji alikuwa ndani yake, mchanga ulikuwa ndani yake. Praise the name of the Lord. For the Bible says in the book of John chapter number 1 verse number 3, vyote vilifanyika kwa huyo. Shika vizuri. Vyote vilifanyika kwa huyo. Vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hivyo wakati ambapo hakukuwa na hizi vitu, zote zilikuwa ndani yake, na mali yote unayoyaona kwa macho yalifanyika kwa sababu ni yeye mwenye kuifanya. And that's why the Bible says you are fearfully and wonderfully made, kwa sababu aliyekufanya alikuaminia mali yote katika ulimwengu huu. Tunapopanda mahindi, sio yeye anakula mahindi. Ni sisi tunakuja kwa shamba, tunapakua mahindi, tunapeleka kwa kusiaga, tunafanya nini? Tunazitumia. Sikiliza nikwambie, wakati wowote ambapo kitu fulani kinapokuondokea katika maisha yako, moyo wako usiname. Moyo wako usiname. Sikiliza nikwambie, kuna kitu ambacho kinaweza kuondoka katika maisha yako, Mungu akakufungua macho, ukakuwa mtu ambaye una kielelezo, mtu ambaye umefanikiwa, kwa sababu kile ambacho kimekuondokea kilikuwa na kizuizi kikubwa katika mambo yote yale ambayo wewe huyafanya. Simu hii nimeshika kwa mkono wangu, simu hii ambayo nimeshika kwa mkono wangu ina mambo mengi sana ambayo ninafanya nayo, na kuna wengine wako na simu ya bei kali mpaka kuliko hii ambayo ninahubiri nayo, lakini kile kitu ambacho wanafanya katika ile simu ni kupiga na kupokea. Maana zaidi ya hapo hawezi akajua kana kwamba kuna jambo lingine anaweza kulifanya na simu yake. For example, leo hii ukinunulia nyanya yako simu, umpelekee simu ya rununu ya bei kali, hata ikuwe ya 100 and over thousand, ile kitu atajua ni kupiga na kureceive, lakini ile simu anaweza tumia nayo kuona news, anaweza piga simu muonane one on one. Zaidi ya hapo, anaweza ingia kwenye Facebook na akatazama mahubiri kama haya, lakini kwa sababu hajui, yeye ataishi nayo miaka yote, ataishi nayo miaka yote. Na si kusema simu yake haina hiyo mambo, iko nayo kama ile tu hii ambayo ninatumia iko ndani, iko nazo. Hivyo ndivyo ilivyo katika maisha haya tunayoyaishi. Mungu alikuumba na kile chote unakihitaji kiko ndani yako. Shida ni moja, kuna watu ambao hawajui kutumia karama na vipawa walizopewa na Mungu, lakini ziko ndani yao. Kile ambacho kinafanya unaenda kwa mganga, kile kinafanya unaenda kwa mganga, unaona ni kana kwamba anaongea ukweli, ni kitu kimoja. Sababu wewe umejipeleka kwa mganga, na wewe mikononi mwa mganga ni kama simu jinsi anavyoitumia, anakusoma kutoka akili mpaka kwenye kidole cha mguu. Jina la Bwana litukuzwe. Praise the name of the Lord. Sijui kama tunaandamana. Kwa hivyo siku ya leo, wakati ambapo unadharauliwa na wewe unajidharau, si kusema ya kwamba hauna zile vitu zingine wale wengine wako nazo za kufanikiwa, za kuinuliwa.
Za kubarikiwa. You are fearfully and wonderfully made. Na Mungu alikuumba na akatoa dunia hii katika mikono yake, akakupa vyeti. Kwa hivyo mahali popote utakapokanyanga na miguu yako, wewe umeinuliwa, wewe umebarikiwa. Hakuna mahali hata pamoja hauwezi ukapabadilisha, maana umepewa vyeti vyote vya kubadilisha, vya kuaminiwa. Dunia haiko tena mikononi mwake. Alipompa Adamu, alimwambia ya kwamba naye akawabarikia. In other word, ilikuwa ni mali yake mwanzo kabla hajapata mtu wa kuaminia. Alipomwaminia mtu, ndiposa aitawale, ndiposa aishinde, sababu alijua ya kwamba ina mambo mengi, ina mazuri, ina mabaya. Ndiposa hakuacha hili neno nyuma. Hili neno ni lazima angeliweka. Amen. Na ndiposa maandiko inasema wakati ambapo Musa aliwaambia wana wa Israeli, mnapojisaidia mchimbue shimo na kuenda haja dogo, na kuenda haja kubwa na kuifunika, maana wakati wa usiku Mungu hututembelea. Amen. Yeye hututembelea. Kwa hivyo anapotembea hututembelea kama mgeni, maana alituaminia, na ndiposa tuishinde. Tushinde maovu, tushinde mabaya, tushinde vita za kila aina. Jina la Bwana litukuzwe. Tuandamane katika njia ya usawa, lakini tulipofika katika dunia hii tukabadilika, tukatoka katika njia za Bwana, tukataka kujiongoza na kile ambacho tuliaminiwa tukakigeuza na kukifanya bure. Shetani alikuwa kwaya master mbinguni. Sikiliza, Shetani alikuwa kwaya master, na wakati ambapo alianza kukausha kichwa, wakati alianza kufanya upagani, akafurushwa na akatolewa mbinguni. Kwa akili yake na kwa mawazo yake alikuwa anadhani ya kwamba sifa mbinguni zitasimama kwa sababu ni yeye kiongozi, lakini haikufanyika hivyo. Alipoondolewa, jina la Bwana litukuzwe, alipofurushwa kukainuka praise and worship ingine ambayo haijawahi patikana. Kukapatikana viumbe wanne walio hai na wazee 24 wanaoongoza kwaya, wanaoongoza sifa za mbinguni. Kazi ya Bwana haikusimama, kazi yake haikusimama. Ina maana gani? Kile ambacho Bwana amekubarikia, hata watu watoke katika maisha yako, hakuna maisha itasimama, maana baraka ziko ndani yako. Aliyekuaminia mara ya kwanza ni Mungu. Wakati unaachwa na boyfriend, wacha kujisumbua na madawa, wacha kukosa usingizi, wacha kujisumbua. Ina maana kama shetani alitoka mbinguni na kwaya ya mbinguni ikaendelea na hakuna kazi ilisimama, hata wewe katika maisha yako hakuna jambo hata moja litakaposimama. Utaendelea, utashinda. Wewe ni zaidi ya mshindi, utatoboa, utafanikiwa, na ndiposa mtapatana na watu. Kama umesimama katika utakatifu, ni lazima utashinda katika kile ambacho uliaminiwa na Mungu. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana liinuliwe. Amen. Shetani alifikiria kwamba akitoka mbinguni itammiss. Hakuna mtu alimishi shetani. Kuna kamtu kalikuacha, kalitoka katika maisha yako. Kakafikiria kwamba sababu kamekublock utateseka. Kakaona kukublock ni upagani. Kakaenda kakafungua block mahali kalikuwa kamekukulisha block. Kakaona haukatafuti, haukamis, hata haushughuliki, hata ulisahau na yeye.
Unajua kuna watu wanadhani katika dunia hii ni wao wanakupea hewa, wanasahau hewa liko na mwenyewe. Atukuzwe Mwokozi. Na ndiposa leo hii nimekuja na neno la kukutia nguvu. Kama ni mtu anatoka maishani mwako, mfungulie na atoke, maana baada ya kutoka kuna mema ambayo Baba ameyaandaa mbele yako. Ukiwa na yeye, ujue ya kwamba yote yaliyofanyika yalifanyika kwa ajili yake. Jina la Bwana litukuzwe. Wewe ni mpango wake. Hauko hapa accidentally. You are not alive by accident. Hauko hai kwa sababu kuna ajali fulani ilifanyika katikati yako na baba yako ukakuwa hai. You are a plan of God. Where you are heading, you are a plan of God. Your success is a plan of God. Hata kana kwamba leo hii mambo yako yamesimama, nataka nikutie nguvu. Kile ambacho tumesahau ni ya kwamba tumeaminiwa na mwenye mali, tumeaminiwa na mwenye utajiri, tumeaminiwa na mwenye vitu vyote ambazo tunaona na kuzitamani kwa macho. Anasema ya kwamba katika Mwanzo, anasema ya kwamba Mungu akawabarikia. Tumebarikiwa kila kitu ambacho unakihitaji. Ukweli ni kwamba tumeshabarikiwa, lakini hatutaki kukaa katika ukamilifu. Ndiposha tulichobarikiwa, amen, tulichobarikiwa, jina la Bwana litukuzwe, tuweze kukishika, kukitumia kwa njia ifaayo, na kitakuwa cha msaada sana katika maisha haya tunayoyaishi. You are fearfully and wonderfully made. Sema amen. Ni wangapi mpaka hapo tumefika tunaandamana? How many of you? Ni wangapi mahali tumefika tunaandamana vizuri? Vitu zote ziliumbwa na yeye. Huyo mwanaume ambaye alikuacha, eh? Huyo alikuacha akaona kana kwamba unafilisika. Huyo dada alikuacha akaona ni kana kwamba ulifika mwisho. Hata yeye ni mali ya Mungu. Na ndiposa ile kilio unapitisha mtu leo, kesho yake ni lazima hiyo kilio upitie. Amen. Nasema ya kwamba akawaaminia. Unajua, acha nikwambie sheria ya sheria, wacha nikwambie mahali ambapo tumebadilikia, na unisikilize vizuri. Mahali ambapo tulibadilikia, tumechukua sheria ya Mungu tukaiondoa, tunataka tuweke sheria ya mwanadamu. Wakati ambapo walimletea mwanamke kahaba, wakasema ya kwamba mwanamke huyu, oh my God help me, this one is heavy. Martin Kariuki, walipomletea mwanamke kahaba, wakasema ya kwamba mwanamke huyu tumempata akitenda dhambi. Yesu Kristo hakuitisha video, lakini kama ni mwanadamu angeulizwa, angeendea mpaka evidence. Ah, you are not getting this one. Kwa sababu mwanadamu hukuhukumu kwa majira ulio ndani yake, ila Bwana Mungu wetu mpango wake ni utakapobadilika kutoka mahali ambapo umeshikwa na dhambi, kutoka mahali umeshikwa na matatizo, ukibadilika utakaa namna gani? Mungu Yesu hakuitisha full scope, na hakutaka kujua ni wanaume wangapi. Mary Mbarikwa hakutaka kujua ni wanaume wangapi huyu mwanamke alikuwa na wao, kwa sababu angeanza kuwaitisha mpaka wenye kumleta walikuwa katika hesabu yao. Kwa hivyo, kwa upendo ambao Mungu anatupenda nao ukadhihirika ndani ya Kristo, akawafunika kwa upendo aliyoleta. Hakuuliza mwanadada huyu walikuwa wanazini na nani. Yeye alitumia hekima ya Mungu akasema ya kwamba yule ambaye hajawahi kutenda dhambi na achukue jiwe, akuwe wa kwanza kumrushia jiwe. Injili ya Yesu Kristo ilikuwa ni ya kubadilisha Mafarisayo.
Wajue injili ya ukweli, watamani injili ambayo Yesu Kristo anaihubiri. Walipokosa kurusha jiwe, akaambia pia nyinyi ni wakosaji, na kuanzia leo mama huyu sitaki tumhukumu kwa dhambi aliyotenda kale. Nataka kutoka dakika hii ambayo nimemuombea, amebadilika. Amebadilika. Kuanzia hapo ndipo Biblia inasema ya kwamba tutaanza kuhesabu makosa aliyoyafanya na dhambi ambazo amezitekeleza. Maana mbeleni hakujua ukweli, lakini kutoka leo ameufahamu ukweli. Mungu hawezi akakuhukumu na mimba uliotoa wakati ambapo haukujua kweli. Jina la Bwana litukuzwe. Anakuhukumu kutoka dakika hii ambayo umefungua kinywa chako na kusema Yesu ni Bwana, ya kusema ya kwamba mimi nimeokoka, nafuata Injili, nafuata Yesu. Kuanzia hapo anakuongoza, maana vyote vilifanyika kwa ajili yake, na pasipo yeye hakuna kitu hata kimoja kingefanyika. Lakini mwanadamu akiona picha yako umempeleka kwenye nyumbani akatembee, atolewe album. Jina la Bwana litukuzwe. Atolewe album na wazazi wako, aanze kuona picha zako, akupate mahali ulikuwa una mimba na leo una mtoto, ataanza kukuhukumu kutoka nyakati hizo. Ila Yesu ambaye ni Baba yetu aliye mbinguni hatuhukumu kupitia yale ambayo yalipita. Upendo wake umedhihirika juu yetu. Jina la Bwana litukuzwe. Upendo wake umedhihirika juu yetu, na ndiposa kazi yake haisimami. Mungu anakuachia, Mungu anatazama, anawaachia wanadamu hukumu, ila hali mkiwa na yeye mnasonga kusonga. Ndiposa Rama ana siku ya leo, kama ni watu wangeulizwa, ungefariki kitambo, ungeangamia kitambo, lakini katika ukamilifu wa nyakati na mambo mema ambayo huyatenda mbele zake, yeye aliwachia hukumu, nazo baraka anakubarikia wewe. Praise the name of the Most High God. Mtu aseme amen. Acha kujidharau. Katika ufalme una mahali. Katika kitabu cha Mungu cha kuinuliwa una mahali. Katika wale warembo sana una mahali. Wacha kulialia ovyo ovyo. Wacha kulialia sababu ulitukanwa jana, kwa sababu your boyfriend ama mume wako alikuandikia message akakuita kahaba. Wacha kulialia, toka hapo. Ni yeye aliyekuita kahaba, aliyekuumba anasema amekuumba kwa mfano wake. Haleluya. Na wale watu ambao wanatoka katika maisha yako, wacha watoke. Usilialie ukiwafuata. Utazuia mpango wa Mungu kudhihirika juu yako. Utazuia mpango wa Mungu kudhihirika juu yako. Nimekwambia mara ngapi, kuna mama yuko hapa, waliachana na mume wake akatajirika. Wameishi 20 years. Maisha ya kuteseka, maisha ya shida, maisha ya kupanda kushuka. Walipoachana, kumbe mbele kulikuwa na mlango umefunguka. Mama akaanza tu kitu akatajirika. Kuna wazee wangapi hapa waliachana na wake wao, leo hii wameinuliwa, leo hii wamebarikiwa. Shetani kile kitu anafanya ni kujigamba na watu wote ambao wana kiburi na kuona ya kwamba wakitoka katika maisha yako umefilisika. By the way, wakitoka hakuna impact wanakuanga nayo. Mbinguni kulikuwa na wazee 24. 24 great men of valor. Viumbe vinne wako hai na wako na sauti nyororo kuliko ya huyu mzee. Sasa yeye alitoka katika sifa akaingia katika biashara ya confusion. Ndiposa anakwenda katika shamba la Edeni, wakati ambapo Mungu ametayarisha Adamu na Eva wamwabudu. Jina la Bwana litukuzwe. Yeye anakuja na udanganyifu wake kwa sababu amekosa. Alikuwa anafikiria ya kwamba ataitwa tena mbinguni. Kuna mtu alikufuta kazi akafikiria kwamba utaamuka hapo kila asubuhi, kila dakika utakwama kwa mlango wake ukimuitisha kazi. Leo hii anaona kumebadilika.
Na umeandikwa na kampuni ingine na imenawiri na imeendelea, sababu you are fear free and wonderfully made. Mungu amekuaminia, aliwapea Adama na Eva cheti cha shamba na wanyama na samaki. That's why unaweza survive kila mahali, unaweza endelea kila mahali. You have the certificate. Wakati uko na title, unaweza kopa loan in the spiritual realm. Wacha kujiwekea limit. Hauwezi. Mama yangu hakufika mahali, sitafika. Baba alifika mahali, sitafika. Today we are reading the word of God together with you, ya kwamba Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha. Ndiposa leo umebarikiwa, na wale ambao walidhani ya kwamba hautawahi barikiwa umewatisha. Atukuzwe Mwokozi. Amen. Na nikakwambia kile ambacho kinafanya shetani anapigana na wewe every now and then, because shetani hapendi multiplication. Alifikiria ako na lot of potential, eh? Alifikiria kwamba akitoka mbinguni kuna watu watamfuata. Kuna wakati kuna watu wanatoka katika maisha yako, wanafungua mpaka group ya WhatsApp, walikuruti wale wengine wakuache. Anabaki peke yake, ni yeye aliyeondoka, kwa sababu kile ambacho anajaribu kuambia watu ubaya wako haukijui. Hebu imagine shetani akiambia malaika mbinguni, anajaribu kuambia malaika ubaya wa Mungu. Kaambiwa wewe toka kwenda peke yako. Wale ambao wameweka imani yao katika Kristo, hata kushuke mawimbi watasimama, kwa sababu pasipo yeye hakingefanyika kitu. Kile ambacho kimefanyika katika maisha yako kilifanyika ukiwa mpango wa Mungu. Vile ulivyo wewe ni mpango wa Mungu. Baraka ulizo nazo ni mpango wa Mungu. Imani ulio nayo ni mpango wa Mungu. Usikufe moyo, usikate tamaa, jikaze, songa mbele, endelea na injili hii, endelea na kusubiri Bwana, maana nimekwambia Mungu aliwapatia Adam na Eva certificate, akasema ya kwamba nimewabarikia. Mchungaji Sir James, God bless you. Na Gĩkũyũ nĩ kuga akĩmarathimĩra. Akĩmarathimĩra certificate na title deed ya mũgũnda wa Edeni. Na akĩmanengera, na hake tu agĩtigwo na handũ hanini o harĩa mũtĩ warĩ. I don't know if you are getting this one. Alibaki tu na kipengele kimoja tu, kama tu hapa kisina hiki cha mti. Imagine aliwapatia title yote, yeye akabaki na certificate ya mahali ambako mti uko tu, na akawaambia sababu hii ingine ni mali yenu. Mimi hata ninapokanyanga huko sitakuwa nakuja kabla sijasema. Imagine akikuja kutembea kwa Adam na Eve, alikuwa anawajulisha nitakuja, sababu sasa hiyo sio territory yake tena. Ukishabarikia mtu kitu, wachanga kushinda ukisema nilipatia mtu fulani kiatu, wewe unageuka kuwa mpagani. Iligeuka kuwa territory yao. Iligeuka kuwa territory yao. Shetani na yeye sababu hataki multiplication in your life. Hataki kuendelea, hataki ubarikiwe, hataki uinuliwe, hataki uendelee, hataki siku hata moja mafanikio yawe juu yako. Akajua ya kwamba kile nitakachofanya nitaenda kudanganya haya majamaa. Na hivyo ndivyo tulivyo, tunadanganywa na malimwengu, tunakosa kusubiri na kumsahau aliyetufanya na kutuaminia. Na hivyo ndivyo ilivyo. Mungu anapokuaminia hiki, hautaki, uko na tamaa. Wewe ni ile kondoo moja. Yesu alisema ya kwamba uko na kondoo 100, moja imeacha zingine 99, imeenda kutafuta nyasi huko. Katika hali ya kwenda kutafuta manyasi wapi na wapi, inatumbukia kwenye mitego, inatumbukia kwenye lawama. Go back to factory setting. Simama tena ukiwa na nguvu. Simama tena ukiwa na utukufu. Ile kitu imetumaliza ni kujidharau. Ile kitu Imetumaliza ni comparison. You are comparing yourself with others. Kwa sababu huyu anakaa maisha haya, unaweza chukua loan ama ukomboe bunduki ukaibe ndiposa mkae maisha moja na yeye. Mchungaji kama mimi, nikiona pastor fulani amefanikiwa, nitaenda kuingia katika mambo yasiyofaa. Nitaendea mpaka mairisi, nitaendea mpaka mambo ambayo hayafai kwa sababu ya comparison. Hiyo ni roho moja mbaya sana. Kama uliumbwa na macho kubwa kama yangu, furahia hiyo macho. Wacha kukaa ukijikunja kunja ati unajaribu macho yako ikuwe kidogo. My friend, unaharibu umaridadi ulioumbwa nao na Mungu. Sema amen. Martin Gaitia. Am I talking? Kama wewe uliumbwa ni 1GB, you are fearfully and wonderfully made. Na ufurahi sana maana wewe magonjwa ya cholesterol haiwezi kukupata hivi hivi. Sasa sisi lazima tuamkie gym. Tujaribu kushusha tumbo. Na wewe unalalamika umeumbwa tu mdogo mdogo, ili wale wengine wameumbwa katika hali ya unono, wanakimbia, wanakunywa ndimu every now and then, wanainua machuma mazito kualiko ndiposa wapungue mili, maana mwanadamu hatoshereki. Haleluya! Siku ya leo nimekuja kukuambia mwanadamu ni kitu cha dhamana, wewe ni kitu cha dhamana. Jina la Bwana litukuzwe. Na ndiposa tumesoma katika Zaburi 8. Tukasoma katika Zaburi 8 mstari wa 4, mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Haleluya! Mwanadamu ni kitu cha dhamana, wewe ni kitu cha dhamana, na ndiposa Baba anakukumbuka kila mara na kila wakati. Mary Isaiah mwenye unajiulizanga wewe, unajiulizanga sasa mimi ni kitu gani? Nakaa namna gani? Unashindaga kwa kioo mpaka unanunua ile suruali ya kuongesha mapunye mapunye na huku nyuma. Wewe wacha hiyo, wewe wacha hiyo upagani, wacha hiyo. Mwanadamu ni kitu gani hata umkumbuke? Anatupenda kila wakati na kila mara, na ndiposa akawafanya weusi, maana anawapenda; akafanya weupe, maana anawapenda; akafanya warefu, maana anawapenda; akafanya wadogo, anawapenda. Wenye macho makubwa anawapenda, wenye macho ya Kichina anawapenda, wenye nywele mrefu inakaa ni nywele mzuri sana ya Wahindi akawafanya, wenye nywele ile inakaa kitu ya kuosha vyombo akawafanya, na wote ni mali yako. Ni bure kujisumbua, cha kujisumbua na kuongezea madiaba. Utasumbuka mpaka kukalia kwa kiti ya matatu, utasumbuka kukalia kwa pikipiki, maana hizo ndio vitu zako, sio vitu zako. Utakuwa kwa matatu unakaa pande hii, unakaa pande hii, sababu wewe unaondoa vile ambavyo Baba amekuumba kwa makusudi yako ukiwa maridadi. Unajitoa katika kiwango cha kuwa maridadi, unaingia katika mambo ambayo hayafai. You are fearfully and wonderfully made. Mwanadamu ni kitu gani hata umkumbuke? Ni kitu cha dhamana sana. Ndiyo Baba unamkumbuka kila wakati na kila mara. Bwana wetu wa mbinguni anakuwazia mawazo yaliyo mema kuliko asubuhi, kuliko jioni. Mawazo mema anakuwazia. Mbona unajisumbua? Sisi zote ni mali yake, hiyo ni kweli. Sisi zote ni mali yake. Wamboi Gracious Gift Wamboi, ukiwa na matiti madogo madogo yale yanakaa ngumi ya mtoto, wewe ni mali ya Bwana. Ukiwa na matiti makubwa makubwa mpaka kuyafunga ni shida, wewe ni mali ya Mungu. Wacha kujisumbua. Hebu imagine mwanadamu atoshereki, unakunywa madawa niposa matiti yakuwe makubwa, mwingine anataka yakuwe ngumi. Mungu amekuumba tu kwa mfano wake. You owe no one your beauty. Aliyekuumba alimaliza kazi na wewe kitambo sana. Kazi alimaliza na wewe kitambo sana. Alimaliza kazi na wewe kitambo sana. Sasa unajisumbua mpaka unanunua mafuta ya 10,000. 10,000. Unanunua mafuta ya 10,000 na ulipaka mafuta ya kujikamua. Ulipaka mafuta ya kukamua ng'ombe. Na ukawa nyororo na laini. Na mahali umefika. Mahali umefika.
Mahali umefika leo ni hayo mafuta na sabuni. Tulijipaka mpaka sabuni. Sabuni unaguza na maji, unapaka miguu. Jina la Bwana litukuzwe. Unatokelezea. Wasichana wa nyakati zetu walifungaga badana hapa, badana. Wacha sasa hiyo mambo mingi mko nayo. Ameshindwa na ile keshini, amechomwa na ile keshini, anaweka bantana, alafu alikuwa ananunua penseli, wanaweka kadoti hapa na kegine hapa, na nakwambia wale wasichana tukienda youth convention, wakitokea ni maridadi, wako salama, wako mzuri ndani ya Yesu, wako maridadi, maana self esteem iko juu. Badala ya ununue uchukue 10,000 umwage roli ya mawe kwenu, unanunua mafuta. Unataka kurembesha, urembeshe nani sasa? You are fearful and wonderfully made, Mary Kanyoro. Bwana sasa, Bwana tukuzwe. Sijui nyinyi kama mlikuwa huko wakati bantana ilikuwa fashion. Sasa wanafungaga kwa mkono na wengine wanafunga kwa suruali. Utaona, unaona mwanaume amefunga bantana kwa suruali hapa nyuma, iende ikiniginia kama mpagani. Amen. Mwanadamu ni kitu cha dhamana machoni pa Bwana. Mbona hakumpa mnyama uwezo, alimpa mwanadamu? Nimekuambia uko na access ya kufika kila mahali ambapo unanuia kufika. Atukuzwe Mwokozi. Uko na uwezo wa kufika kila mahali ambapo Baba amepanga ufike. Uko na uwezo. No man is limited. Alipokuweka katika dunia hii, aliwaambia ya kwamba turudi pale mwanzo. Turudi pale mwanzo. Akawapa uwezo juu ya nini? Tusikilize, ndiposa ujue ni wewe tu unajidharau. Nasema ya kwamba mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki na baharini na ndege wa angani. Akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mtu ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu na chakula cha kila mnyama wa nchi na chakula cha ndege wa angani na chakula cha kila kitu. Chakula chenu kitawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ila hebu sikiliza, ila Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Kila kitu alichokifanya akaona ni chema sana. Mambo mengi ambayo tunafanya ni kujisubua bure. Aliyetuweka aliangalia akaona hayo mambo yako sawa na wanadamu. Akaona hayo mambo yako sawa na wale ambao nimewaweka chini ya jua, ndiposa watawale. Tukule samaki, tukue sawa. Kila mti uliowekwa matunda yake na tukule, pia na ndege wa angani wakule. Ndiposa unapopanda mapera, ndege ndio wanatangulia. Unapopanda mahindi, kama shamba hili limepandwa mahindi, kabla ujue mahindi zimekomoa, mtu wa kwanza kujua ni ndege wa angani. Tumenyaga mbembe nĩ ngũrũ na nyoni, tondũ nĩcio ciambaga gũtheca. Tumenyaga mbera nĩ ireruha tuona thonjo. Tuona thonjo mũtĩ-inĩ wa maembe. Tuona thonjo mũtĩ-inĩ wa mbera. Tuona thonjo mũtĩ-inĩ wa mbũtha. Nĩ hĩndĩ tũmenyaga tondũ wĩhokeku Ngai atũmbĩte tũikarage ũguo. Kwĩmena, kwĩnyarara, kwĩhũthia. Praise the name of the Lord. Kwĩmena, kwĩnyarara, kwĩhũthia, gwĩcokia, icio nĩ indo caitani atũraga arehagĩra mũndũ nĩgetha wĩcokie o wage ũtugi wa Ngai. Ũkarora magũrũ maku nginya ũkerumaga, ũkarutaga Ngai mahĩtia, ũkauga magũrũ makwa niĩ nyonaga mahana ma thitobu. Kũu nĩ kwĩruma, nĩ kwĩmena, kũruta mũkũmbi mahĩtia. Oya ithatha, thambia magũrũ.
Ona tũbeca thiĩ kũrĩ airĩtu arĩa mathambanagia. Enda kwa wale wasichana wanaosha miguu, enda uoshwe miguu, itang'ara kama dhahabu. By the way, let me tell you, Mungu aliumba uso ukue mbele. Ni vigumu sana mtu aseme mtu fulani alikuwa na miguu fulani na niguo giĩkire here ni Wangeci na niguo giĩkire nginya ndĩrona toro. Bwana asifiwe. Ona ũngĩkorwo wĩna mũtwe ũrĩa mũcomoku ũguo, mĩtwe ĩrĩ haha ĩ forehead na wĩ mũirĩtu, ndũrĩ mũndũ ũrenda ũkorwo na mũtwe mũnyoroku. Thiĩ kwa njuĩrĩ, enda kwa nywĩrĩ, gũra njuĩrĩ ĩrĩa njega biũ, wĩ mũrathime nĩ Ngai, mĩkĩre na ĩgucio haha ĩgĩe kang'eti ũguo, njuĩrĩ ĩyo he ũndũ ĩthondekagwo ũguo, kanyamũ kangĩ gakagwa haha ũũ, na nĩ ndaihu na gũkũ ĩkagwa, no ũkamenya you are fearfully and wonderfully made. Unajisumbua na nini? Unajisumbua na nini? Na hiyo ndiyo kitu inafanya watu wengi wamejawa na depression, sababu unataka kukaa maisha ya wenyewe. Ukiona Vera Sidika ameongeza mapunye mapunye na huku nyuma, unataka kesho yake uende uongeze mapunye mapunye ukue kama Vera Sidika. Hiyo ni upagani bure kabisa. You are fearfully and wonderfully made, and I will repeat it. I will repeat it. Tumesikia alituaminia, akatupa cheti, akatubarikia. Umebarikiwa kila kitu dunia hii na Mungu. Chochote utaguza na mikono yako kitanawiri, maana umebarikiwa. Popote utakapo kanyanga ukiwa na imani, patanawiri, maana umebarikiwa. Hakuna kitu cha dhamana kama yale maandiko, kama yale maneno tumesoma leo ya kwamba Mungu aliwaaminia Adamu na Eva akawabarikia. Ti kindu gĩa bata ta kũrathimirwo nĩ kĩndũ nĩ Ngai. Haleluya. Mwanadamu ni kitu gani? Ndivyo Zaburi nasema. Tumerudi kwa Zaburi. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Tunakumbukwa kwa sababu ni yeye baba yetu. Anatukumbuka sababu ni yeye baba yetu. Bwana asifiwe. Ngai akũmbire wega ũguo, ũrakora ngĩ thikũ ici ndĩramakire mũno andũ marathiĩ gwĩturithia wehe ũyũ. Mũndũ agathiĩ agaikara ũguo atĩ aturwo wehe. Na ti wehe akenie Ngai, nĩ we nĩ akenie arũme. Na warũme maturwo wehe makenie airĩtu. Mwanadamu amechanganyikiwa. Na ndiposa unapata tuko ndani ya matatizo tulio ndani yake. Maana wakati mwingi tunaupoteza katika mambo badala ya tutumie katika kutafuta ufalme wa Mungu mbele, naye atuzidishie yale mengine tunayoyahitaji. Bwana atukuzwe. Margaret Njoroge, una imagine eti umeenda kufanya na tigego riratura igite karuo na tigego riratura uturwo wehe tondu Ngai nionete rĩu ũgĩturwo wehe rĩ, Ngai onete rĩu we rĩ, ũguo akũmbire ndwagĩrĩire. You are fearfully and wonderfully made. Bwana tukuzwe. Mwanadamu ni nini? Ni kitu cha dhamana machoni pa Bwana, ni kitu cha muhimu machoni pa Mungu, na ndiposa akamwamini, akambariki. Popote ulipo, ukijiuliza ulifika namna gani mahali ulipo, ni kwa kubarikiwa. Atukuzwe Mwokozi. Ni kwa kubarikiwa ulipobarikiwa. Na wacha nikwambie, wale wanaondoka katika maisha yako, nimekwambia wacha waondoke. Watakapoondoka kuna chema ambacho Baba anakuandalia. Atukuzwe Mwokozi. Anasema ya kwamba na binadamu hata umwangalie. Ni kazi yake kutuangalia, ni kazi yake kutuinua, ni kazi yake kutubariki. Jambo ni moja, ishi katika utakatifu, ishi katika njia za kweli, ishi katika hali ya kumwogopa Bwana. Wachana na vile dunia inavyofanya, wachana na mazozano. Wewe timiza lengo na mpango wa Mungu katika dunia hii. Na mpango wa Mungu na lengo lake ni umwabudu jinsi ulivyo. Jina la Bwana litukuzwe. Ni umwabudu jinsi ambavyo umesimamishwa, jinsi ambavyo amekupa nguvu. Simama muabudu Bwana, simama mtukuze Bwana, simama mshukuru kila dakika, simama mshukuru kila sekunde, kwa sababu amekufanya na amekuaminia. Unapofanya kazi mahali ambapo unafanya, Fanya ukijua ya kwamba kazi hii Mungu ameniaminia. Unapojipata katika ndoa, ishi katika ndoa kwa hali ya furaha isiyo na mwisho, ukijua ya kwamba katika ndoa hii Mungu ameniaminia. Atukuzwe Mwokozi. Umeaminiwa na amekuaminia. Wapendwa, kinachotuzuia na kututoa katika njia za Bwana ni kwa sababu hatutaki kusikiliza vile ambavyo Mungu aliyetuumba, vile Mungu alivyotuumba anavyotuarifu kufanya. Hebu fikiria mahali tulikuwa, nilikuwa nimekwambia. Hebu imagine, nataka sasa tufanye Yesu alikuwa mwanadamu, hakuwa Yesu. Na ile hukumu ambayo Yesu aliitoa ndio tungekuwa na sasa nataka utoe Yesu ulete Mafarisayo waliomleta mwanamke kahaba mbele ya Yesu. Hebu assume Yesu hakuwa hapo, watoe sheria kulingana na nyakati zile. Leo hii ni nani angekuwa hai? No ngere muoyo muthi. John Ole Maina, tũngĩakuire tene, tũngĩahũrirwo mahiga na nyuguto tene, tukue na tũriganĩre. Ngai atwendete na wendo wa mwanya. Ngai atwendete na wendo ũtarĩ ngariũkũ, na gũtirĩ kĩndũ kĩa magegania na gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo. Onei nĩ wendo ũtariĩ atĩa Ngai witũ atwendete naguo, twatuĩkire ciana cia Ngai, nĩ wa magegania Mwathani. Ta imagine watuĩkire mwana wa Ngai nĩ tondũ wa wendo ũyũ. Bwana asifiwe. Kuma ũmũthĩ wendo ũrĩa ũreyendete naguo ta wĩyongerere mũno makĩria, tondũ mũkwendi akũmbire arĩ na gĩtũmi gĩake. Ndwareirwo gũkũ nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩa mũndũ ona ũrĩkũ, wareirwo gũkũ nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Uliletwa hapa kwa sababu ya kusudi yake Mungu. Ufanye kazi yake, umtii, umfuate, utekeleze majukumu aliyoyaweka, na ndiposa katika ukamilifu wa wakati atakutenda jinsi upendavyo. Amen. Koguo gũtinda atĩ ũgĩthiĩ ũguo maboeku, anga nĩ werirwo nĩ gĩkũng'ũ kĩa nakũu kwanyu, kokoragwo rĩu nginya ũthiaga ũũ, ũthiaga mwĩhiũrio mwĩhiũrio, ndwĩmenyaga, wĩrekanĩtie wĩrekanĩtie ta cũcũ wa Ambugi ũguo. Toka hapo, toka hapo, tũgũtoria wona tweyenda, wona tweyenda na twamenya mũbango wa Ngai igũrũ ritũ nĩ ũrĩkũ, tutatoboa na tutashinda tutakapojua mahusia ya Mungu ndani ya maisha yetu, tutakapotekeleza majukumu aliyotufanya tukayatekeleza. Tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, haya mengine atatuzidishia. Jina la Bwana likainuliwa. Siku hii ya leo nataka utoe hiyo kiatu, uvue hiyo kiatu ya kujichukia, uvue hiyo kiatu ya kudharauliwa, uvue hiyo kiatu ya kila wakati ni complain every now and then, unapiga kelele, you are complaining. Hakuna siku hata moja unaweka wimbo wa kuinua Bwana kwa mema aliyokutendea. Toa hiyo kiatu, ivue na uivue kabisa. Wewe ni mtu wa dhamana katika macho ya Bwana. Wewe ni mtu wa dhamana sana. Aliyekuumba alikuumba kwa mpango wake, na ni mpango ulio mkamilifu. Atukuzwe Bwana. Tutashinda hata wakati ambapo kuna matatizo, wakati kuna shida. Jambo ni moja: simama katika ukweli, simama katika utakatifu, tembea katika haki na njia za Bwana, tembea katika njia ambazo zina ukamilifu. Mpendwa, utashinda. Na siku moja utakumbuka, Mchungaji Kiongo, kuna wakati tulisimama, kulikuwa tarehe 19, ulikuwa ni mwezi wa 4 mwaka 2021, chini ya mti, na tulinena neno. Karo Thairo, you are fearfully and wonderfully made. When I look at you people, naonanga utukufu wa Bwana, naonanga ushindi wa Bwana, naonanga mamlaka yake juu yenu.
Jina la Bwana likatukuzwa. Hebu tuombe na tutabarikiwa. Twakushukuru sana mfalme wa mbingu na hata nchi kwa sababu ya neno lako ambalo umetupa siku njema. Twakuabudu, twakuinua wewe, twaliheshimu jina lako takatifu. Ni asante kwa sababu wewe ulishinda kifo na hata mauti. Hivyo inadhihirisha wazi ya kwamba katika majaribu yote tunayokumbana nayo kuna njia, kuna ushindi. Ile shida watu hawa wanapitia leo, kuna mlango wa kutoka katika hiyo shida. Ile magonjwa wanapitia, uchungu, dharau, kuna mlango wa kutoka katika zile vitu. Baba, tuinue, tubariki. Sisi ni watoto wako, utupe roho wa kujipenda na kujiheshimu, maana hivyo hivyo ndivyo tutakavyodhihirika na kutambulikana kwa mema tuyatendayo. Bwana, bariki wapendwa hao, naagiza imani jipya juu ya maisha yao, naagiza utukufu mpya juu ya maisha yao. Uwainue, uwabariki, uwapiganie, uwatetee kwa kila hali, kwa sababu ya uaminifu wa jina lako. In Jesus name tumeomba na hata kuamini. Hebu tuseme amen. Hebu tuseme amen. Hebu tuseme amen. Atukuzwe Bwana. Mimi nimebarikiwa sana kwa sababu kile ambacho Baba alikuwa ametia ndani yangu nimeshakitoa na nimeshawapa. Mbarikiwe sana na Mungu.